Tanzania wameamua. Huyo mama alikuwa amekalia kiti ya marehemu. Hiyo kiti ya marehemu ilikuwa inampea sifa sana. Na alikuwa anajifanya kweli kweli. Sasa Watanzania wameamua. Na by the way alikuwa amefungika macho, sijui alikuwa vipofu, sijui hiyo vipofu yao ilikuwa imetokea wapi. Yaani mama anawatesa lakini hawasikii. Sasa hii ndio wameamka. Sasa hii macho ni kama sijui amekula nini ikawafichua macho. Wakajua chenye mama anafanyaga ni kibaya. Sasa mimi nataka tu kuambia nyinyi wa maGen Z wa Kenya. Unajua sisi maGen Z, pia mimi ni mmoja wao. Lakini maGen Z, wacha niwaambie, mtu asijaribu kwenda huko Tanzania. Sasa ni kumoto. Ni kumoto sana. Imagine wameanza kuchoma magari ya maaskari, wanachoma. Na maGen Z wa Kenya nasikia kuna wengine wameanza kuvuka boda wanaenda huko. Wanaenda huko Tanzania tukwenda kuwasaidia maandamano. Please, mimi kama Gen Z mwenzenyu wacha niwaambie. Mtu asijaribu kwenda huko Tanzania. Huko Tanzania sasa ni kubaya sana. Unaweza enda na ukose kurudi. Mimi kibinafsi mimi siwezi enda. Hata iwe ni kulipwa pesa ngapi eti kwenda kuandamana, siwezi enda. Mimi bwana, heri ni bwana aka kamwili kangu lazima nikaangalie bwana.
Allah.
Siwezi kubali risasi Kenya hapa saa hii.
Allah.
Sasa bado niko na watu bwana wenye wananihitaji. Mzazi wangu ako hapa ananihitaji. Watu wengi wananihitaji. Mimi siwezi enda huko maandamano. Na siwezi. Hata kama ni milioni ngapi wanaweza kuwa wanalipa Wakenya maybe waende huko maandamano. Mimi siwezi enda maandamano. Na hiyo nimekataa. Hii kiboko nataka kuvunja kuonyesha siwezi enda huko mimi. Mimi nimekataa, siwezi enda huko. Huko siwezi enda huko. Huko maandamano, eti kwenda maandamano huko Tanzania siwezi. Wacha wenyewe wapambane na hali yao.
Kumanina.